الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى. Sote tufahamu kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu katika miezi mitukufu minne, mwezi wa Dhulhijja. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha an-nas ibadallah, tufahamu sisi kuwa tumo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifadhilisha na kuipa manzila kubwa kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametufikisha katika mwezi huu tukaishi kuanzia siku ya tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mpaka leo hii tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Hadha bimannihi wa karamihi subhanahu, hili ni kwa wema wake Allah na utukufu wake Allah na kwa ihsani yake Allah kwetu sisi waja wake. Falaina, basi ni juu yetu sisi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kudiriki mwezi huu wa Dhulhijja na tukafunga masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na tukashiriki ibada mbalimbali ambazo zimo ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Alhamdulillah ala tamam, innahu jawadun karim. Ayuha an-nas ibadallah, enyi waja wa Allah, unwan ya hutuba yetu hii ya leo baada ya kuwa tushaswali salatul Eid, Eid al-Adha, itasimama katika maneno yanayosema min ad-durus wal-ibar al-mustafadati fi shahri Dhulhijja, miongoni mwa masomo na mazingatio ambayo tunayapata katika mwezi wa Dhulhijja, hususan masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Masomo na mazingatio ambayo mimi na wewe tunatakikana kuondoka nayo ndani ya haya masiku 10 tuliyoishi katika mwezi wa Dhulhijja. Nini tunajifundisha? Nini tunatakikana kuondoka nacho na kujipamba nacho na kuishi kwa mujibu wa hivyo kutokana na mwezi huu wa Dhulhijja? Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, mimma taallamna fi hadha Atimmu alhajj, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa atimmu alhijjata wal umrata lillah, na itimizeni ibada ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa ajili ya watu waseme kwamba fulani ameenda haji au fulani ameenda umra au fulani ni haji au fulani ni kadha au fulani ana kipato. La, wa atimmu, bali itimizeni ibada ya haji na ibada ya umra lillah, kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la liriya'in wala sum'a, si kwa ajili ya kuonekaniwa wala si kwa ajili ya kusikika na watu. Waqala tabaraka wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, basi swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Na haya yanafanyika ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja. Watu tumeamrishwa tuswali na tuchinje ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja lillahi tabaraka wa taala, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala tabaraka wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika kuswali kwangu na kuchinja kwangu na uhai wangu wote na kufa kwangu, yote hivi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadalla hadhihi al-ayatu al-karima, basi zikaonyesha hizi aya tukufu ala wujubi at-tauhid wal-ikhlas, juu ya uwajibu wa kutakasa matendo na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika matendo yetu yote na ibada zetu zote tunazozifanya, min alhayati ila almamat, kuanzia uhai wetu wote mpaka kufa kwetu. Fa alaina bitawhid wal ikhlas, ni juu yetu sisi kumpwekesha Allah na kutakasa matendo yetu yote. Wa iyana wariya wasum'a, na ole wetu sisi na kufanya matendo ili watu watuone, ili watu watusikie, ili watu watusifu. Hili ni somo la kwanza ambalo tumejifundisha na tunatakikana kuishi nalo kutoka katika mwezi huu wa Dhulhijja ndani ya masiku 10 haya matukufu mpaka pale tutakapofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, mimma nastafid, mimma ta'allamna, mimma darasna fi hadha ash-shahr al-mubarak wa fi hadhihi al-ayyam al-mubarak, miongoni mwa yale ambayo tumejifundisha na kuyajua na tutakikana kuishi nayo kuanzia mwezi huu wa Dhulhijja katika masiku haya 10 yaliyo matukufu. Alihtimam bilmutabaa linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sisi kulipa umuhimu suala zima la kufuata linnabii alayhi salatu wassalam, kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi kayfiyatin, katika namna, wa sababin, na katika sababu, wa jinsin, na katika jinsi, wa zamanin, na katika muda, wa qadrin, na kiasi. Alibada, cha kufanya hiyo ibada ambayo unaifanya. Tunapofanya ibada zetu zote, tunatakikana sisi kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufuata maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni msingi adhim baada ya msingi ambao umetangulia, na tutaipigia makelele misingi hii na tutaendelea kuipigia makelele misingi hii miwili ila an nalqa Allah tabarak wa taala, mpaka Subhanahu wa ta'ala, kwa sababu misingi hii miwili ni ahamu al-usul, ni katika miongoni mwa misingi muhimu ambayo Muislamu atakikana kushikamana nayo. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo tumejifundisha ndani ya mwezi wa Dhulhijja katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni alihtimamu bilmutabaa, ni sisi kulipa umuhimu suala zima la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatakikana kufanya matendo yetu yote kwa maelekezo yake alayhi salatu wassalam, muda ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliifanya ibada husika, nasi tunatakikana kuifanya ibada hiyo katika muda huo. Mahala ambapo Mtume alayhi salatu wassalam aliifanya ibada husika, nasi tunatakikana kuifanya ibada hiyo mahala hapo. Kiasi ambacho Mtume ambaye aliifanya ibada hiyo kwa kiasi hicho, kwa idadi hiyo, nasi tunatakikana kuifanya ibada hiyo kwa idadi hiyo. Kama alifanya mara tatu, nasi tutafanya mara tatu. Jinsi ya ibada ambayo Mtume aliifanya, nasi tunatakikana kuifanya ibada hiyo kwa jinsi hiyo. Kama Mtume alichinja ng'ombe au kondoo au mbuzi au ngamia, nasi tunatakikana kuifanya ibada ya udhiya katika jinsi ya wanyama hao, na wala hatutaenda kuchinja wanyama wasiokuwa hao. Hii ndio maana ya kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msingi huu adhim ambao haikubaliwi ibada ila kwa msingi huu tumejifundisha ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja. Wadhalika biqaulihi alayhi salatu wassalam, na hilo ni kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, kama jaa min hadithi الصحيح, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, enyi watu, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi mtume wenu ibada yenu hii ya haji, hijini kama ninavyohiji mimi, na wala msihiji, msifanye haji kinyume na vile ambavyo mimi mtume wenu nimehiji. Fa inni la adri, hakika yangu mimi sijui, la'alli la ahujju ba'da ami hadha, huenda mimi nisipate nafasi ya kufanya haji na nyinyi tena baada ya mwaka wangu huu, huenda nikafa. Na kweli Mtume alayhi salatu wassalam baada ya haji ile akafariki. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, kutokana hadithi ambayo imesimuliwa na Anas ibn Malik, Allah amridhie, man dhabaha qabla as-salah fa innama dhabaha li nafsihi, mwenye kuchinja mnyama wake ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, ndani ya tarehe 10 ambayo ndio leo, atakayechinja kabla ya kuswali, hakika huyo ni mnyama amemchinja kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe. Hiyo ni nyama ambayo anatakiwa ale yeye na familia yake tu, lakini sio nyama ya udhiya. Hajachinja, hajapatia ibada. Waman dhabaha ba'da as-salah, na mwenye kuchinja baada ya swala ya Eid, faqad tamma nusuku, wa hakika imetimia ibada yake ya kuchinja. Wa asaba sunnata almuslimin, na amepatia yeye sunna ya Waislam, sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na masahaba zake radiyallahu ta'ala anhum. Bal qala Jundub bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, qala alayhi salatu wassalam, Jundub bin Abdullah anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, Man dhabaha qabla as-salah falyadhbah makanaha ukhra, mwenye kuchinja mnyama wake kabla ya swala basi na achinje mahala pake baada ya swala mnyama mwingine, kuonesha kwamba ile ya mwanzo haijakubalika. Bali amesema sahaba mtukufu Al-Bara bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia kuwa dhaha khali yuqalu lahu Abu Burda radhiyallahu ta'ala anhu, mjomba wangu mimi aitwaye Abu Burda alichinja mnyama wake kabla salah, kabla ya swala. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah akamwambia mjomba wangu huyu Abu Burda, shatuka shatu lahmin, huyo mbuzi wako uliyemchinja hajakubaliwa kama ni mnyama wa udhiya. Mnyama wako huyu uliyemchinja ni mnyama wa nyama tu, lakini sio ibada ya udhiya, haikubaliki. Tafuta mnyama mwingine uchinje. Haya ni masomo tunapewa sisi katika umma huu, tunajifundisha ndani ya masiku 10 haya kuwa ibada yoyote ambayo twaenda kuifanya haitakubaliwa, haitasihi, haitakuwa sahihi illa bimutabaati hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa kufuata mwongozo na mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zamanan, katika muda, wa kaifiyatan, na katika namna, wa zaman wa qadran, na katika kiasi na idadi, wa hakadha. Haikubaliki bila kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni msingi tunaojifundisha ndani ya masiku 10 haya, msingi ambao tunatakikana kuendelea kuishi nao ila an nalqa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka tutakapokutana Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, wa mimma ta'allamna fi hadha al-ashr al-mubarak, na miongoni mwa yale ambayo tumejifundisha ndani ya haya masiku 10 yenye kheri na baraka yaliyo matukufu ni ibadatullahi tabaraka wa taala, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala bijamii anwa'i al-ibadati, kwa sampuli zote za ibada. Ibadatullah, tunatakikana kumwabudu Allah bijamii anwa'i al-ibadat, kwa aina zote za ibada ambazo Allah ametuambia tuzifanye. Somo hili lapatikana katika masiku 10 haya yaliyo ambayo tumo ndani yake. Tumwabudu Allah biqulubina, kwa nyoyo zetu, wa alsinatina, na kwa ndimi zetu, wa jawarihina, na kwa viungo vyetu, wa amwalina, na kwa mali zetu. Ibadatullahi ta'ala biqulubina, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyoyo zetu hizi. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, lan yanala Allahu luhumuha, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum, havitafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyama ambazo mmezichinja, wala hazitafika kwa Allah damu ambazo mmemwaga katika kuwachinja hao wanyama wenu. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini vitafika kwa Allah ule ucha Mungu wenu ambao umo ndani ya nyoyo zenu. Ikaonesha aya, ikatufundisha aya juu ya kitendo ambacho tutakifanya baada salah, baada ya salatu al-Eid ambayo tumeiswali, kuwa wale wanyama ambao tunakwenda kuwachinja, damu ambazo tunaenda kuzimwaga hazitafika kwa Allah, wala sisi hatutakikani kughururika na kuchinja kwetu Na kumwaga kwetu damu, bali kwa sababu vitu hivyo haviendi kwa Allah tabaraka wa taala, bali kinachofika kwa Allah ni at-taqwa, at-taqwa, at-taqwa min qulubina, ni ule ucha Mungu ambao watakikana upatikane ndani ya nyoyo zetu. Unachinja lillah au unachinja kwa ajili ya nani? Unamwaga damu kwa ajili ya nani? Chinja lillah, chinja wanyama lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa ajili ya watu wakuone au wakusifie. La, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, Allah havifiki kwake yeye nyama zenu mnazozichinja wala damu mnazomwaga, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachofika kwake yeye Allah ni uchamungu unaotokana na nyoyo zenu. Kwa hiyo aya hii inatufundisha kuwa Muislamu kuanzia uhai wake mpaka anakufa hatakikani kughururika na dhahiri ya ibada yake anayoifanya. Unaswali, hutakikani kudanganyika na kurukuu na kusimama na kusujudu, bali Allah tabaraka wa taala anachokitaka ni kile ambacho kimo ndani ya moyo wako wakati wa kurukuu na wakati wa kusujudu, wakati wa kuchinja, wakati wa kumwaga damu yako. Hiyo ndio maana ya kumwabudu Allah kwa nyoyo zetu. Wa ibadatu Allah ta'ala, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala biaqwalina au bialsinatina, kumwabudu Allah kwa ndimi zetu. Somo hili pia tumelipata ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Allah anasema wayadhkuru isma Allah, na walitaja jina la Allah fi ayamin ma'lumat, katika masiku maalumu. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, amesema Ibn Abbas, ayamun ma'lumat ayyamul ashr, masiku maalum ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Watu wamtaje Allah, watu wataje jina la Allah, na tulikuwa tumeshaanza tangu tarehe 1 kumtaja Allah kwa takbira za mutlaq, na kuanzia leo baada salati al-fajr tumeanza kumtaja Allah kwa takbira za mutlaq, la ilaha illa Allah akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, la Allahu akbar walillahi alhamd. Hiyo ndio maana ya kumwabudu Allah kwa ndimi zetu, tumefundishwa ndani ya masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja. Wa ibadatu Allah ta'ala, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bijawarihina, kwa viungo vyetu vingine, kwa viungo vyetu vingine, kama tulivyosimama ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja. Allah anasema kwenye Qur'an, faman hajja albayta au i'tamara, yule ambaye ataikusudia hii nyumba kwa ibada ya haji au umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hapana ubaya juu yake kufanya tawaf, akakimbia baina ya nini, akatembea baina ya Safa na Marwa, ni katika af'al, ni katika amalu aljawarih. Wa ibadatu Allah, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala biamwalina, kwa mali zetu. Mali hizi ndugu zangu tumepewa na Allah, si kwa ajili tu kwamba tujulikane tuna mali, bali tumepewa mali ili tumwabudu Allah kupitia hizo mali. Walihadha qala alayhi salatu wassalam, na ndio maana amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man wajada sa'atan, yule ambaye Allah amempa nguvu ya mali, walam yudhahi, falam yudhahi, na wala asichinje mnyama wakati ana uwezo wa kuchinja mnyama, nguvu ya kuchinja, pesa anayo, falam yudhahi, na wala asichinje, fala yaqrabanna musallana, muislamu huyo asikaribie katika musalla wetu wa Eid. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuonesha kwamba muislamu ambaye amepewa mali anatakikana awe ajipe ihtimam suala zima la kuchinja katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Wewe hauna 120,000, hauna 150,000, wewe nyumbani kwako ya kununua mbuzi au kondoo ukachinja lillah. Kama unayo basi Kuonesha uwajibu wa kuchinja kwa ajili ya kila Muislamu ambaye amepewa uwezo. Na watu wameghafilika sana juu ya suala hili, utakuta uwezo nao lakini halipi ihtimam suala zima la kuchinja. Kwa hiyo tumejifundisha haya ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, kuwa wewe kila siku ukiamka hakikisha unafanya ibada ya moyo, unafanya ibada ya ulimi, unafanya ibada ya viungo vingine, miguu, mikono, kadhalika unafanya ibada kwa kutumia mali yako. Cheza katika maeneo haya manne, utakuwa a'badu nnas, utakuwa ni mcha Mungu wa watu. Kila siku piga hesabu hivi, mimi leo nimefanya ibada gani ya moyo? Mimi leo nimefanya ibada gani ya ulimi? Mimi leo nimefanya ibada gani ya viungo vingine? Mimi leo nimefanya ibada gani ya mali? Ukicheza katika maeneo hayo manne kwa ikhlas na kwa mutabaa, anta min a'badi nnas inda Allah, wewe ni katika wacha Mungu wa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiran ya jamaa, na jambo la mwisho katika yale ambayo istafadna wa taallamna min hadha ash-shahr al-mubarak, katika mwezi huu wa Dhulhijja, shiddatu al-khawf min al-wuqu'i fi al-ma'asi, ni hofu iliyokuwa kali, iliyokuwa ya juu, ambayo atakikana kuwa nayo Muislamu kutokana na kumuasi Allah tabarak wa taala. Mwezi huu wa Dhulhijja umetufundisha kuwa Muislamu wa kweli ni yule ambaye anaogopa maasi, anachunga kuingia katika maasi. Kama qala tabarak wa taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 kwenye kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku ambayo Allah ameiumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu minne ikiwemo mwezi wa Dhulhijja. Allah kasemaje? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, ogopeni jamani, shikeni tahadhari jamani, chungeni enyi watu kufanya dhulma, imma ya shirki, imma ya bid'a, imma ya nifaq munafiki, imma ya maasi mingineyo. Msifanye maasi ndani ya miezi mitukufu ukiwemo mwezi wa Dhulhijja. Haya ndugu zangu, ni baadhi ya masomo ambayo tumejifundisha katika miezi au mwezi huu wa Dhulhijja, hususan katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Na hivi ndivyo ambavyo anatakikana au Muislamu, usifanye mambo katika dini yako bila ya kuwa na mwelekeo. Kile unachokifanya katika dini yako lazima uwe na mazingatio nacho, unafanya kwa mnasaba upi? Huko ndo kujitambua katika dini yako. Sio wewe umepita mwezi wote wa Dhulhijja, masiku 10 yote ya mwezi wa Dhulhijja, madha stafadna minha, nini umepata faida kutokana na haya masiku 10? Hujui. Hiyo si sawa. Mu'min salafi, mtu wa sunna, anakwenda bilibar, anakwenda kwa mazingatio katika mwendo wake wa kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa watu wasampuli gani hawa? Mbona hawazingatii Quran? Am ala qulubihim aqfaluha, au katika nyoyo zao kumefungwa makufuli mpaka wanashindwa kuzingatia yale ambayo mimi Mola wao mlezi nimewawekea. Hivyo ndivyo ambavyo anatakikana awe Muislamu salafi. Tambih, angalizo, tambihu muhim, angalizo lililokuwa muhimu. Wa tasliyatun likulli salafi as-sunni al-athari, na liwazo analopewa kila salafi na mtu wa sunna, alladhi sama bil amsi lillahi tabarak wa taala, ambaye amefunga funga siku ya jana, wala Usivunjike moyo na wala usione kwamba wewe umefanya jambo lisilo kwa sababu kuna watu wamefunga leo hii. La, anta ala alhaqi almustaqim ayuha sunni, wewe upo katika haki iliyonyooka sawa sawa, kwa sababu kufunga kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na vile ambavyo walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufunga ile siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, kama qala alayhi salatu wassalam, ni kusimama katika ile siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa na sio tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, siyamu yaumi Arafa, funga inayofungwa siku ya Arafa, ahtasib ala Allah, mimi ninatarajia kwa Allah, an yukaffira as-sanata allati ba'dahu, Allah anifutie madhambi ya mwaka uliopita, was-sanata allati qablahu, na mwaka ambao an yukaffira as-sanata allati ba'dahu was-sanata allati qablahu, Allah anifutie madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Mtume katika hadithi hii hakushindwa kusema siyamu yaumi tasi'i min Dhulhijja, funga inayofungwa tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Hajasema hivyo Mtume, na wala hakushindwa kusema hivyo, lakini Mtume akasemaje? Siyamu, funga. Haya, hii funga ifungwe lini? Yaumi Arafa, siku ya Arafa. Na watu wa lugha wanasema at-takhsisu au al-idafa yufidu, al-idafatu tufidu at-takhsis, kuegemezwa kitu katika kitu kingine huonesha kuhusishwa. Kwa hiyo funga hii inahusiana na tukio la watu kusimama katika viwanja vya Arafa, tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hii ni tasliya likulli salafi likulli sunni athari alladhi sama bil amsi taqarruban ila Allah tabaraka wa taala. Nas'al Allah al-i'ana wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, nawakumbusha kadhalika wale ambao wamepata au wameshindwa kupata uwezo wa kuchinja katika siku hii ya leo, bado uwanja wa kuchinja umefunguliwa na mtume wetu alayhi salatu wassalam, kama qala Ali ibn Abi Talib, ayyamul udhiyya thalatha, ayyamul udhiyya arba'a, masiku ya kuchinja ni manne. Yaumun nahri, kwanza siku ya kuchinja ambayo ndio leo yaumul udhiyya inaitwa, lakini vile vile wa thalathatu ayyami min ayyami tashriq, na masiku matatu katika masiku ya kula na kunywa na kufurahi, ambayo ni tarehe 11, 12 na tarehe 13. Haya masiku matatu bado uwanja wa kuchinja upo. Yule ambaye amepata nguvu leo na anunue mnyama wake na achinje, kama qala as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mwisho kabisa tunaomba